Huku visa tofauti vya maambukizi ya virusi vya homa ya korona vikiendelea kuibuka, miongoni mwa visa hivyo vikiwa ni tangazo la Wizara ya Afya nchini Uganda kuwa mtoto wa miezi 8 ambaye babake alisafiri Kenya ameambukizwa virusi hivyo. Viongozi wamejitokeza kwa kauli moja wakitaka Rais Uhuru Kenyatta kutoa amri kwa Wakenya wasitoke nje ili kukabiliana na janga hili.
I have previously addressed the need for cushioning both house renters and landlords. A crisis or even a shutdown law may need to be urgently enacted for this purpose.
Naye kinara wa chama cha ODM Raila Odinga akiwaomba Wakenya kufuata maagizo ya serikali ili kukabiliana na virusi hivyo.
Tusikize na tutimize yale ambayo serikali inatueleza mara kwa mara. Alafu kwa mwisho inatakikane tujiepushe na kuenda hapa na pale. Kaa nyumbani na familia yako.
Katika kaunti ya Kakamega ambako wawakilishi wadi 14 wamejitenga baada ya kusafiri nchini Italia, Gavana Wycliffe Oparanya ambaye pia ni mwenyekiti wa baraza la magavana alisema ipo haja ya amri ya kutotoka nje kuwepo.
Even India, which is very densely populated, 1.2 billion people, is already under lockdown completely. But this is an issue that we need to consult more, because at the county level, even if you did a lockdown, because of how will you control movements between one county and the other.
Hali ya wasiwasi ilitanda katika kaunti ya Nyandarua baada ya watu 14 kurejea eneo hilo kutoka nje mwa nchi, huku mzee mmoja kutoka kijiji cha Huruma Ol Kalou akiwa na maumivu ya kupumua. Gavana Kimemia alisema hakuna kisa cha korona kimeripotiwa kwenye kaunti hiyo, huku akisema amri ya kutotoka nje itaumiza wakazi wa Nyandarua.
The next few hours, we'll be profiling all the vulnerable cases should there be a lockdown in this county. Those who are vulnerable to famine, those in the colonial villages, the poor, the widows, those in the urban centers who are very, very poor, integrated IDPs without access to food, other basic facilities, informal settlements.
Apol Kamau, K24 saa moja.